Kuna msemo unakuambia mapenzi na run dunia. Ni msemo ambao Alikiba aliamua kuimba kupitia ngoma yake, na hii ikawa ni ngoma ambayo ilibamba kinoma sana. So far msemo huu hivi sasa unaweza ukawa ni msemo ambao unapita sana kwenye maisha ya star kimziki kupitia Nairobi, Kenya, ambaye anafahamika kama Tanasha Donna. Tanasha Donna Donna Lia, unaweza kumuita Donna Mali, baada ya kuachana na star kimziki kupitia hapa Tanzania Diamond Platnumz, maisha yake kidogo kama amekuwa ni tofauti sana. Nazungumzia jinsi ambavyo alikuwa akionekana kufurahi sana, jinsi ambavyo alikuwa anaonekana kuenjoy maisha ni kama amekuwa ni tofauti zaidi baada ya kuachana na star huyo wa kimziki. Tanasha ndio alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kureveal kuhusiana na mahusiano yao kuvunjika, lakini hivi sasa inaonekana ikawa Tanasha ndio mtu ambaye anajutia zaidi maamuzi ya yeye kuondoka ama kuachana na star huyo wa kimziki. Baada ya Diamond Platnumz kuongea pia kwa upande wake nini ambacho kilisababisha mahusiano yao kuvunjika, ama naye pia kuja hadharani na kusema ukweli kabisa yeye pamoja na Tanasha Donna hawako sawa. Inaonekana hivi sasa ikawa mapigo ya mrembo huyu Tanasha Donna yakawa yanaenda kwa kasi zaidi baada ya kufahamu kwamba hata star huyo kimziki pia Diamond Platnumz amekiri kukubali kwamba ameachana na mrembo huyu Tanasha Donna, na haonekani kuonyesha juhudi yoyote labda ya kutaka tena kumrudisha mwanamke huyu Tanasha Donna kwenye mahusiano yake ya kimapenzi. Wengi waliongelea kwamba Tanasha ndo mtu ambaye alionekana kuvunja uhusiano hili, lakini vile vile Tanasha ndo mtu ambaye anaonekana kuumizwa zaidi na kuvunjika kwa uhusiano hili. Hili ni kwa sababu Tanasha ndo mtu ambaye alionekana kuonekana kabisa kwamba aliamua kuvunja kabisa kila ukaribu ambao alikuwa na star huyo kimziki. Hii ni baada ya kuprovoke ndugu wote ambao Diamond alikuwa nao kwa kuweza kuunfollow, lakini vile wengine kuwapiga block, alafu kuonekana kama alikuwa anatupa vijembe vingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Huko upande mwingine Diamond Platnumz aliendelea kuonekana maisha yake ikiwa inaendelea kila siku kama kawaida bila kuonekana kuteteleka ama sababu yoyote kuja kuchukua. Na kwa mujibu ambavyo Tanasha mwenyewe alidai ni kwamba Diamond ama star huyo kimziki ni kama mapenzi yalipungua kwake, so ikabidi yeye pia atafute njia ama atafute namna ambavyo anaweza akafanya ili kuachana na mahusiano haya ambayo alikuwa nayo pamoja na star huyu wa kimziki. Kuna video ama picha ambayo imekuwa ikisambaa sana kupitia mitandao ya kijamii, hususan zaidi kupitia mitandao ya Instagram, ambayo inamuonesha Tanasha Donna akiwa kama anavuta ganja fulani, alafu ukizingatia hali yake ni kama ni mtu ambaye yuko so dose, yani mtu ambaye huenda akawa anajihusisha na swala zima ya madawa ya kulevya. Kuna tetesi ambazo ziliingia kwamba Tanasha Donna alikuwa anatumia madawa ya kulevya. Hii ilikuwa ni kabla Diamond Platnumz kuwa naye kwenye mahusiano kimapenzi, and baada ya Diamond Platnumz kuwa naye ndio hivi ndio hii ikawa ni sababu kubwa sana ya Tanasha Donna kuamua kuacha kabisa swala zima ya kutumia madawa hayo, na ndio maana hata jina lake ama style zake za mavazi, jinsi ambavyo amekuwa akijifanya, alikuwa anajiita Donna Mali, yani mtu ambaye amekuwa kama kina Mali fulani, mtu wa Marasta fulani. Tanasha Donna hivi ndivyo ambavyo yeye alikuwa akijiweka. Hata ukizingatia anavyovaa, anavyoimba kwenye ngoma zake, ilikuwa ni kama mtu fulani wa reggae, na kama nafahamu watu wa reggae ni watu wa ganja sana, ni watu ambao wamekuwa wakitumia madawa kwa wingi zaidi. So hii ilikuwa inaonekana kama Tanasha Donna aliamua kuacha kabisa swala zima kama hili, lakini unaambiwa stress bwana zinaweza zikamrudisha mtu kule ambako ametoka, na hivi sasa Tanasha Donna anaonekana kuwa ni mwingi wa stress nyingi sana na kujikita tena kwenye zile vitu ambavyo alikuwa akivifanya kabla ya kuwa kwenye mahusiano na star huyo kimziki Diamond. Namba hii ilikuwa ni sababu kubwa sana ya Tanasha Donna kuachana na swala zima la madawa ya kulevya. So hii video ambayo inamuonyesha Tanasha akiwa anavuta ganja, hii ni video ambayo imeendelea kusambaa sana na watu wengi kuwa na maswali, kwa nini Tanasha amekuwa anafanya hivi? Je, inawezekana ikawa labda ni video clip tu ambayo ameamua kuitoa kuidokeza kwamba kuna ngoma mpya ambayo inakuja, ama ikawa ni kweli kabisa ni yeye Tanasha Donna akawa ndio yuko kwenye hali kama hiyo? Na ukizingatia wengi sana wakawa na laumu kwa nini Tanasha anafanya vitu kama hivyo akiwa ni bado mtu ambaye ana mtoto mdogo tu ambaye yuko chini ya miezi 9. So Tanasha bwana, vitu vingi sana ama lawama zimekuwa zikiendelea kutupiwa kwa mrembo huyu kupitia Nairobi, Kenya, ikionekana kwamba moja sababu huenda ikawa kuvunjika kwa mahusiano yake kati yake yeye pamoja na star huyo kimziki ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Mrembo huyu Tanasha Donna baada ya kuachana na star kimziki Diamond, yeye alionekana mwanzoni kabisa kuwa ni mtu ambaye alikuwa imara, yani mtu ambaye ukija kwenye mitandao ya kijamii alionekana kama ni mtu ambaye aliamua ku move on haraka zaidi, lakini unaambiwa kwamba kuna mtu ambaye anaweza kaa anaficha vitu vingi sana kwenye media, ama mtu ambaye akawa anaficha sana maumivu yake, na mwisho siku jambo pekee ambalo anakuwa akilipitia ni kwamba akiingia ndani, yani kuwa indoors mwenyewe nyumbani kwake, anakuwa akiendelea kuumia sana. So moja ya washikaji zake ama watu wa karibu sana na Tanasha Donna walishawahi kusema kwamba Tanasha wakati kama huu alikuwa anahitaji kuwa karibu sana na wale watu ambao alikuwa akiwapenda, zungumzia familia zake, ndugu zake na watu kama hao. Na mwanzoni ilikuwa ni kweli kabisa Tanasha alikuwa karibu sana na washikaji zake na familia yake, lakini kama nafahamu swala zima la tatizo ambalo limekuwa ama janga ambalo limekuwa likiiteka dunia hivi sasa, hii imekusababisha watu wengi sana kuwa lockdown, nchi nyingi sana kuwa lockdown. Na vivyo ukizungumzia swala zima la Kenya, unafahamu kabisa ni watu ambao wako serious sana kwenye jinsi ambavyo ya kuzingatia swala hili la corona. So Tanasha pia ni kama amekuwa mpweke sana muda mwingi akiwa nyumbani pamoja na mtoto wake huyu Naseeb Junior, ambaye mwisho siku inamfanya yeye kuingia kwenye stress nyingi sana na kurudi kule kule kwenye swala zima la kukamata ganja kwa sababu ya stress ambazo amekuwa nazo. Unaweza kumfikiria kabisa Tanasha ni binti mdogo sana ambaye ana takriban miaka 24 tu, aliingia kwenye mahusiano na star mkubwa sana ambaye tayari alishawahi kuwa na wanawake wakubwa zaidi, alishawahi kuwa na watoto watatu na star huyo kimziki ambaye alikuwa na skendo nyingi sana. Lakini binti huyu mdogo kabisa Tanasha Donna aliamua kuingia kwenye mahusiano yake akiwa na imani kabisa huenda mambo yanaweza kakaa sawa sana. Kuingia kwenye mahusiano akakutana na familia ambayo ni tata sana, familia Diamond Platnumz, mama yake Mama Dangote, dada yake Esma Platnumz na timu nzima WCB tunafahamu. Baada tu Tanasha kuachana na Diamond Platnumz, hapa ndipo ambapo tukuja kufahamu kwamba hii ni familia ambayo pia ilikuwa ikimsnitch kinoma sana mwanamke huyu Tanasha Donna. So ukifikiria vitu vingi sana ambavyo Tanasha alivipitia, mavumilivu ambayo aliyapitia, and so far baada ya kuachana na star huyo kimziki, hamna juhudi yote ambayo inakuwa ikionekana aidha kwa upande wa familia ama kwa star huyo kimziki Diamond Platnumz kutaka kurudisha mahusiano haya. Ni kitu ambacho ndio kikaa kinachukua sana akili ya Tanasha Donna na mwisho siku kupelekea yeye kujiingiza tena kwenye masuala ya ganja na kupelekea kuwa ni mtu ambaye ana lose control kabisa kwenye maisha yake. Tanasha hivi sasa hata swala zima la kimziki tu linaonekana lijawa sawa, yani baada ya kuondoka kupitia mahusiano aliyokuwa naye na star huyo kimziki Diamond Platnumz kuonekana kutokuwa na ushikaji tena na wanamuziki kupitia Wasafi. Kama tunafahamu zamani alikuwa na ukaribu mkubwa sana na wanamuziki kupitia Wasafi, na ndio maana hii ilikuwa ni rahisi kwake kupata collab ama kuwa ni mtu ambaye alikuwa anaendelea kutengeneza ngoma nyingi sana chini ya Wasafi. Kwa hiyo hii ilimfanya yeye kuanza moja kabisa baada ya kuondoka pale. Ni mtu ambaye kama alikuwa anatafuta namna ambavyo ataingia na gia mpya zaidi kimziki, baada ya kuwa ni mtu ambaye alikuwa anafahamika sana, mtu ambaye alipata mashup kubwa sana na promo kupitia Wasafi. Hivi sasa ni kama yuko peke yake. So hii pia ilikuwa ni source nyingine. Unaambia Tanasha kuachana na star kimziki Diamond Platnumz hakujamuathiri yeye tu, lakini vile kumemwathiri hata kazi yake nzima ya kimziki, ambayo kama nafahamu hii ndio sehemu ambayo anakula, ndio sehemu ambayo anafanya kila kitu, kwa sababu mrembo huyu Tanasha Donna aliachana na kazi ya utangazaji alipoingia kwenye mahusiano na star huyo kimziki ili aendelee kubaa zaidi kwenye swala zima la kufanya mziki wake. Na mziki huo ambao alikuwa anafanya alikuwa anapata promo nyingi sana kutoka kwa WCB, na hivi sasa promo hiyo hamna, basi huenda hizi zikawa ni bonge ya series ambazo zimeendelea kumtesa sana mwanamke huyu Tanasha Donna na kumfanya kuingia kwenye swala zima kama hili. Aidha vile vile inaweza ikawa sio tetesi ya kwanza kabisa kuisikia kwa mmoja wanawake ambao Diamond alishawahi kuwa nao. Wemasepetu pia ambaye alishawahi kuwa na mahusiano na star huyo kimziki Diamond Platnumz alishawahi kuhusishwa na swala zima ya kuanza kutumia mambo kama haya baada ya kuachana na star huyo wa kimziki. So huenda kuna vitu vingi sana ambavyo wanakuwa wakivipitia kwenye mahusiano, na pale ambapo inakuja kwenye wakati wa kuachana, wakati ambako wa kutaka kuruhusu kila kitu ambacho kilikuwepo kupotea, ndipo ambako wanakuwa wakipitia wakati mgumu sana na kujikita kwenye madhara ambayo yamekuwa ni hatari sana. So kwa upande mwingine inaonekana kama huenda Diamond Platnumz angethamini zaidi nini ambacho Tanasha Donna alikuwa nacho alipokuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na kutafuta namna ambayo anaweza akaitumia ili kurudisha mahusiano yake, kila kitu kikaendelea kuwa under control zaidi bila kuruhusu madhara makubwa sana endelee kutokea kwa Tanasha Donna ama endelee kutokea kwa mtoto wake huyu Naseeb Junior, kwa sababu ni mtoto mdogo sana ambaye yuko chini ya mama ambaye sasa hivi anaonekana ku lose control kabisa, mtu ambaye anaonekana kutokuwa sawa baada ya kuachana na star huyu kimziki ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Yaani unaambia kwa hali ya hivi sasa imeendelea kuwa ni tete sana. Yaani Tanasha amekuwa ni mtu ambaye kila ngoma ambayo anaifanya inaona ni ngoma ambayo haifai kuja kwenye mitandao ya kijamii, imekuwa ni ngoma ambayo haitafanya poa sana. Amekuwa ni mtu ambaye anawaza kushindana kama vile ambavyo alikuwa anafanya awali, lakini ukizingatia ushindani ambao alikuwa anafanya awali ulikuwa ni ushindani ambao uko na support kutoka WCB. So ni mtu ambaye yuko kama kwenye mtego fulani ambao huenda ukawa ni mtego mkubwa sana na kuamharibu kabisa kimziki, lakini vile kumharibu kabisa kwenye vitu ambavyo amekuwa akivifanya.
Tanasha alisema kabisa kwenye jarida True Love ambalo alikuwa akielezea mahusiano yake ambayo alikuwa nayo pamoja na star huyo kimziki. Tanasha alidai kwamba hakuwahi kufikiria kuwa ni mzazi ambaye atakuwa ni single mother, ukizingatia yeye pia amelelewa na mzazi mmoja, so ni mtu ambaye aliwaza sana kuwa ni mtu ambaye atalea mtoto wake huyo akiwa na baba wa mtoto huyo. So ni kitu ambacho pia kimekuwa kikimsumbua sana, akiweza kwamba haya hayakuwa ni maisha ambayo aliyatarajia, havikuwa ni vitu ambavyo yeye alikuwa akivitarajia. Naweza nikasema kwa ma ex wote ambao Diamond Platnumz alishawahi kuwa nao, either ni wanawake ambao alishawahi kuzaa nao ama hakuwahi kuzaa nao, Tanasha Donna ni mwanamke pekee ambaye alikuwa anaonekana kwamba kutokuwa tayari kabisa na kile kitu ambacho yeye alikipata. Kama alivyoelezea swala zima la mtoto, hili ni swala ambalo yeye pia hakulitegemea kwa haraka zaidi kama vile ambavyo watu wengi sana walikuwa wakimtupia lawama. So ni vitu ambavyo Tanasha huenda kuingia kwenye mahusiano na star huyo kimziki alikuwa hajavaa husika sahihi zaidi wa kufahamu nini ambacho atakipitia baada ya kuachana na star huyo kimziki, ama mitikasi ambayo itakuja kuharibika zaidi baada ya kuachana na star huyo wa kimziki. Yani ni kama Tanasha alikuwa na sura nyingine zaidi alivyokuwa na mwanamuziki huyu, na hivi sasa baada ya kuachana naye kuna sura ambayo imekuwa inakosa upendo mkubwa sana kwa mashabiki, sura ambayo imekuwa inakosa support kwa mashabiki, ama sura ambayo imekuwa ikikosa love ya kutosha tu kwa watu ambao zamani alikuwa akitoa support na love kutoka kwa mwanamke huyo Tanasha Donna. So unaweza ukadondosha comment yako hapa. Unaamini kabisa video ile ambayo imekuwa ikisambaa zaidi inawezekana ikawa labda Tanasha ameamua kutuchezea mchezo tu, ikawa ni ngoma mpya ambayo inakuja, ama ni kweli ikawa ni hali ambayo Tanasha Donna amekuwa akiipitia, kama vile watu wake wa karibu sana wakidai kwamba inawezekana ikawa ni kweli, kwa sababu before Tanasha Donna alikuwa pia akijihusisha na maswala kama haya. So vivyo usisahau kusubscribe na kugonga kengele kupitia YouTube channel yako Planta Media ili kila siku uendelee kula story kali na kuendelea kuvibe nasi hapa hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.